Haleluya, shalom shalom. Jina la Yesu ni dawa. Jina la Yesu ni dawa. Tumepewa watu wote, tumepewa wanadamu. Haleluya, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, jina lenye nguvu, jina lenye uweza, jina lenye mamlaka, jina ambalo ni dawa, jina ambalo linaponya, jina ambalo linaokoa. Weka tumaini kwa Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Tumeumbwa ili tumwabudu Bwana, tumeumbwa ili tumtumikie yeye. Biblia inasema amelaaniwa yule amtegemeaye mwanadamu. Lakini ili uweze kustawi, ili uweze kusonga mbele, Biblia inasema mimi ndiye nikupaye nguvu za kupata utajiri, mimi ndiye nikufundishaye kupata faida, mimi ndiye nikupaye nguvu za kupata utajiri. That is the Bible. Mimi ndiye nikufundishaye kupata faida. Kwa ili uweze kupata utajiri uliopo katika agano la damu ya Yesu kwa Bwana, atupaye mbinu na akili za kupata faida ni Bwana. Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa kwanza unasoma pale, pana maelekezo: ukizishika amri hizi zote kwa bidii na kuyatenda yote yaliyoamriwa, utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani. Sasa maendeleo ni vita, maendeleo ni vita. Iwe kwenye nchi, nchi zinasuguana hapa na pale, maendeleo ni vita. Kadhalika katika ulimwengu wa roho, katika mwili wa Kristo, katika maisha ya kumwamini Bwana, maendeleo ni vita. Shetani atafanya mambo mengine. Mhubiri mmoja anasema ni rahisi kuingia mbinguni, lakini kufanikiwa hapa duniani shetani atapambana na wewe usiku na mchana. Kwa upako wa kuponywa ni upako mwingine, upako wa kustawi, wa kufanya kwamba uweze kustawi katika mambo yako ni mambo mengine hayo. Unaweza ukafanikiwa katika mambo ya rohoni, lakini mwilini usifanikiwe. Yohana anamwandikia Gayo, anasema mpenzi Gayo, ufanikiwa katika mambo yote kama roho yako ifanikiwa. Hapo kwa lugha nyepesi, rohoni alifanikiwa, mwilini alikuwa afanikiwa, hajafanikiwa. Amenanena kwa lugha na nguvu za Mungu, lakini sukari ni shida, sabuni ya kufulia ni shida, ada za watoto ni shida. Haleluya! Ili uweze kufanikiwa lazima friji lako liwe na ganisha. Friji lako liwe na ganisha, maana unakuwa na siri, kuna maagano na Mungu uweze kuzungumza. Samson alikuwa na siri ya kustawi kwake, siri ya nguvu zake, ni mnaziri wa Bwana mpaka alipoweza kusukuma sukuma siri zake kaiweka wazi. Haleluya! Alipoweka wazi siri yake, Samson akaanguka. Samson akaanguka. Lakini kwa sababu maendeleo ni vita, eneo lolote tu, maendeleo ni vita. Adui wa kwanza atapambana na wewe kwenye ngazi ya familia yako, kwenye nyumba ya baba. Unasema naipata wapi? Soma habari ya Yusufu. Yusufu alipoeleza ndugu zake juu ya kesho yake, juu ya maisha yao, hajaeleza kitu, hajaanza kufanya na waambia atakao ameota ndoto, ndugu zake wakaanza kushughulika naye. Biblia inasema wakamchukia tangia pale. Unaweza ukaeleza tu habari zako tu, jamani, mimi hivi nimeona maono, nimefanya hivi, nina mpango ya hapa na pale, utaposti hapa na pale, utafanya hivi. Wapo ambao watakuendea kwa waganga na wachawi, wapo ambao watasimama, watatamka maneno, watakutafuta kiroho, watakutafuta kimwili, kwamba tuone kama utafanikiwa. Ukishindwa dunia inashangilia, ukifunga biashara yako dunia inashangilia. Kwenye mtaa, kwenye eneo linginelo, kwenye mtaa, kwenye kata, kwenye wilaya, kwenye mkoa, kwenye nchi, zipo falme za giza ambazo zinasimama kwamba hakuna ambaye mtu ambaye anastawi kwenye ngazi ya balozi, kwenye nyumba kumi na kuendelea. Kwa ukianza kushughulika kwenye eneo la chini, kuanzia kwenye familia yako, kwenye eneo ambalo unaishi, kuachilia damu ya Yesu, kuachilia maombi ya vita, maombi ya vita, maombi ya kufunguliwa, maombi ya kuvuka Yordani, maombi ya kubomoa kuta za Yeriko. Kwa Yusufu akawaambia ndugu zake kilichompata. Walipomuona tangia mbali wakasema, ngoja tuone, ngoja tuone ndoto zake zitakuwaje, tumuue. Sababu ya ndoto zake, ndugu zake wa damu. Kwa ukiwa na vita sasa kwenye hakuna ndugu mbaya kwenye vita. Kama ukipigana na ndugu yako, vita mbaya. Ndugu yako ukisimama kinyume na wewe, vita mbaya. Ndugu yako ukiamua kukuchafua, watu wataamini tu kwamba ndugu yake wa damu anasema hivi, anaweza katunga tu kukuchafua. Mchungaji mmoja aliniambia kwamba anashangaa sana, mdogo wangu wa damu ananitangaza kwamba huyu sio mchungaji, ni tapeli kabisa. Mdogo wake mmoja akaja akamwambia kwamba mwenzetu anasema kwamba wewe ni tapeli, ulifanya nini? Mchungaji yule anasema sijamfanyia chochote.
Lakini ndugu yake shetani amemtumia kwa ajili ya kumchafua, na watu wataamini kwamba sio mchungaji, ni tapeli. Kama mdogo wake anasema kwamba ni tapeli, wengine watasema kwa ni vita ambayo adui anaweza akasimama tu kwa wakamchukia kwa sababu atasogea. Sikwambii kwamba uchukie ndugu zako, no. Nasema usimame katika roho na kweli, usimame kwenye kusudi la Bwana na Roho Mtakatifu aweze kusemesha na atakuonyesha.